Yes, naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo, ni CEO wa kampuni inaitwa Seven Media, na nilikuja hapa na CEO asobana Mr. Manguruwe hapa Dodoma Bahi, na lengo lilikuwa ni kuja kushuhudia, maana mimi ni mtu mmoja kati ya watu wabishi, huwa sikubali maneno ya kuambiwa ambiwa, lakini lazima nije nione, je, kweli huyu bwana na nguruwe hizi anazotamba, kama nitawapa Simba sio nitampa nani, vitu vingi vya utani anaongea, lakini je, userious wa nguruwe wapo? Nimefika Bahi na nimeona nguruwe wapo, nguruwe ni wengi, nimeshindwa kuhesabu kulingana na idadi yake. Anasema zako 1300, 1100 ngapi, lakini hata kama hawafiki 1300, lakini kuna nguruwe wa kutosha hapa shambani kwake Bahi. Na utofauti wa nguruwe hawa na nguruwe wengine ambao nimewahi kuwaona ni kwamba hawa nguruwe wa hapa ni warefu, alafu ni warefu kwa kwenda juu, alafu ni wapana. Sijui kama mnanielewa. Wana vichwa vikubwa, ni wanene. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mbegu wanaoitumia hapa ni mbegu sahihi kwa watu ambao wanafanya biashara ya kuuza nguruwe, kuuza kitimoto kokote Tanzania. Na biashara yake ya kusema watu waje hapa wawekeze ili waweze kupata mbegu bora, kwa mimi naona ni wazo sahihi. Kama mtu mtaingia naye agreement ambayo inatambulika kisheria, inatambulika kiserikali. Hapa nimeona na vifaa vya kisasa, nguruwe hawanyweshi maji kwa kuweka maji kwenye mtaro eti waende wakanywe wenyewe. Kuna mabomba ambayo nguruwe wameshafundishwa, wanaenda wanabonyeza, wanakunywa maji wenyewe kupitia bomba. So huu ni mfumo wa kisasa. Mabanda yamefungwa kamera kana kwamba ikitokea tatizo nguruwe wako ameibiwa au amepotea, unarudi kwenye kamera na review kuona alipoteaje, aliondokaje. Lakini pia kuna wafanyakazi hapa, nimeona kuna wafanyakazi zaidi ya 20 wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanawaangalia hawa nguruwe. Na mazingira ya shamba la nguruwe liko tofauti kabisa na wananchi wanapokaa. Kwa hiyo liko sehemu sahihi. Kwa mwananchi akisogea huku kwenye nguruwe atakuwa yeye ndo amezifuata nguruwe, sio nguruwe zimemfuata yeye. Lakini kingine kikubwa na cha mwisho, naomba Mr. Manguruwe uwatajie namba ya simu kwa usahihi ambao mtu akitaka kuwekeza hapa, mtu akitaka kuja kupandisha apate mbegu ya nguruwe wako, akipiga atafika hapa moja kwa moja, na utaratibu wa mtu kufika hapa ukoje?
Namba ya kwangu mimi mwenyewe Mr. Manguruwe ni 0763 755 755 tena. Hii namba ya 0763 755 755 unapiga bule, unaweza ukaja hapa kwa ajili ya kuja kuwekeza shilingi yako yoyote ili upate faida ya kila siku kwa mfumo wa rent to own.
55755.
Lakini pia kuja hapa kuna masharti, lazima ukanyage dawa, unawe mikono ndio uweze kuchagua nguruwe ambao unataka uwekeze hapa au uweze kuondoka nayo na kwenda kufuga kwenye shamba lako.
Okay, that is very nice. Na kiasi cha kuanzia mtu akitaka kuanza kufuga kiasi chake ni shilingi ngapi?
Hapo naanza na shilingi milioni 1 na milioni 1 unapata nguruwe mmoja ambaye ana mimba, na huyo nguruwe mwenye mimba sisi tunakufugia, lakini tuwe na lengo la kumumiliki baadaye kwa mfumo ambao unaitwa rent to own.
Ambao anapata nguruwe ngapi? Okay.
Mfumo wa rent to own niliupata kwa rafiki yangu wa siku nyingi anaitwa Vani Diveni ambaye yuko pale Uholanzi, kwamba unatuazimisha nguruwe ili baadaye tumumiliki.
Okay.
Kwa hiyo tunakulipa shilingi 10,000 kila siku kwa muda wa miezi 6, ili baada ya miezi 6 yule nguruwe wako ambao umewekeza kwetu tuweze kumumiliki, na wewe utakuwa umepata zaidi ya shilingi 1,800,000 kwa kila shilingi milioni 1.
Milioni 1. Okay. Nadhani cha msingi na cha muhimu, pia serikali ipo ambayo inaangalia kama wanatokea watu wanafanya vitu kwa ajili ya kuwatapeli watu na vitu kama hivyo, serikali ipo inaangalia. Nisikia Mr. Manguruwe anafanya promotion na vitu kama hivi, sisi tumekuja kama hivi tumeona nguruwe kweli wapo. Na sisi unajua ni watu ambao ni viherehere wa serikali. Kija kuangalia hamna nguruwe, naenda kuambia jamani, kule nguruwe hakuna, huyu mzee ni muongo, anatengeneza mazingira ya kuwaibia watu fedha zao. Lakini tumeona nguruwe wapo. Kwa hiyo kama ni nguruwe wamewekwa kama chombeza, tutaona kwa sababu, lakini naona mabanda ni mengi na mengine yanatengenezwa, lakini mifumo ya kisasa imefungwa kwa ajili ya system ya kuwalinda nguruwe. Kwa kusema hayo machache, Watanzania karibuni Bahi kwa Mr. Manguruwe, mpate nguruwe wa kisasa Kwa ajili ya chakula, lakini mpate nguruwe wa kisasa kwa ajili ya kufuga na kujipatia faida. Milioni 1 kwa ukiweka milioni 10, tafsiri yake utapata faida milioni 8. Kwa sababu bwana, that is very simple. Kwa kusema hayo machache, Mr. Manguruwe, sema nguruwe.
Mr. Manguruwe.
Sema ilia kama nguruwe. Ilia kama nguruwe. Manguruwe.